Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwa majina naitwa Ustadh Abdullahi Haji Gudo, ni mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri nchini, Council of Imams and Preachers of Kenya, Tana River County. Ningependa kugusia kuhusu mambo ya ukeketaji. Ukeketaji huwa inafanywa na jamii nyingi katika nchi yetu, katika kaunti yetu, na wengi katika wale wanaofanya ambao ni Waislamu wanasema ni dini ya Kiislamu. Nataka kuweka wazi ya kwamba dini ya Kiislamu hakuna mahali imezungumzia kwamba ukeketaji ni katika dini ya Kiislamu. Katika dini ya Kiislamu tunafuata mambo manne, yani inaitwa ahkamu sharia ama source of sharia. Katika hizi ahkamu sharia ama source of sharia, Quran, Hadith, Ijma na Qiyas, bado hatujapata hadithi yeyote iliyo sahihi ambayo inazungumzia kuhusu kukeketwa kwa msichana, na jamii yetu wanakeketa wakisema ni dini. Kuna hadithi moja wengi wanaitegemea ya Ummu Atiya. Wanasema Ummu Atiya Mtume alimwambia ashmi wala tanhiki, lakini wanazuoni wengi ambao ni wanazuoni wa hadithi wamesema hii hadithi ni dhaifu, kwa sababu mmoja katika rawi wa hii hadithi ni dhaifu. Hivyo basi ingekuwa ukeketaji kama huu uko katika sheria na misingi ya dini ya Kiislamu, basi angefanya maswahaba, wangefanya maswahaba, angefanya Mtume na tungepata hadithi zilizo sahihi. Kwa kuwa mambo kama haya hayamo kwenye sheria, ndio utaona viongozi ya jamii nyingi hawafanyi. Mfano hapa Tana River, jamii ya Wapokomo na ni Waislamu hawafanyi, na utakapowauliza wanakuambia sisi hatujaona katika dini ya Kiislamu, na wengine wanafanya wanasema ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo kama viongozi wa dini tungetaka kuiweka wazi ya kwamba ukeketaji wa msichana ni dhulma ambayo msichana anafanyiwa, na yule anayefanya sio daktari, ni mama mzee wa zaidi ya miaka 50, hana taaluma yoyote ya ukeketaji, na anamkatakata msichana kwenye hiyo sehemu ya siri vibaya. Wengine wanakufa kwa ajili ya kutoa damu nyingi, wengine wanapata tabu katika maisha yao yote. Dini ya Kiislamu inaheshimu mwili wa binadamu, na kwa kuwa mwili wa binadamu ni sehemu muhimu, ni lazima uwe na sababu ya kutosha ili kufanya au kukata mwili yeyote. Kwa hivyo, kwa ukeketaji hakuna dalili yeyote katika dini ya Kiislamu inayosema msichana atakapozaliwa akifika miaka 6, 7, 8 mpaka 10 lazima akeketwe. Hakuna. Kwa wale wanaofanya wajue wanaenda kinyume na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu ameumbwa katika umbo zuri zaidi, na lile umbo ambalo Mwenyezi Mungu alimuumbia nao binadamu, leo unakuja kuibadilisha bila ya sababu yoyote, kwa sababu matendo yanayofanywa hapa, hizi tunazoziita alkhitanu alfiraunishi, ni mbaya zaidi. Hata ile wengine wanasema ni sunna, ushahidi wa kutosha ya hadithi sahihi hakuna, lakini watu bado wanafanya, watu bado wanaumiza wasichana wao. Wanawake wengi wanapata tabu katika maisha yao, wanapata tabu katika wakati wa kuzaa. Yote ni kwa kusingizia dini ya Kiislamu. Na kuna Waislamu kadhaa hawakeketi na bado wako katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo mimi nataka kuweka wazi kama kiongozi wa dini kwa wale ambao wanakeketa wasichana wao, dini ya Kiislamu inakataa mwili wa binadamu kuwekewa aina yoyote ya madhara bila sababu ambazo zitaheshimika na dini ya Kiislamu. Hivyo basi nataka kuwaeleza wazee, jamii na wote wale wanaofanya hili kitendo wajaribu kuachana na hii, kwa sababu haiko katika maadili na maagizo ya dini ya Kiislamu.
Kwa hayo mengi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.